Unaangalia.
Najisikia furaha sana nikikutizama. Unajua, yaani wewe ni mwanaume wa kipekee sana.
Au mzidi mimi kwa furaha. Mimi nahisi ni tofauti kabisa kwa upande wangu. Na kukutana mimi naye katika maisha ni kama ilipangwa na Mungu vile. Unajua watoto wazuri kama nyie inapaswa muone wanaume kama sisi hapa ambaye tunajielewa, tunajua maana ya mwanamke.
Hey, huyu ni nani? Mbona anatutizama huku akiwa anatemeka na machozi yanamtoka?
Mimi simfahamu kama ulivyomfahamu. Kwani wewe ni nani? Anachekesha eh?
Kafanana na yule binti ya yule movie ya Kindi yule. Yule alikuwa na nyongo yule. Kafanana naye.
Hivi watu kama bwana, siku nyingine usiniambie niwaangalie, kwa sababu unanitia tu hasira kwa upande wangu.
Oh, jamani kaondoka. Anatia huruma yule dada. Ila mwenyewe mzuri.
Umeanza kumsifia kwa hiyo.
Mnajuana.
Mimi najua ndio mzuri kwa upande wangu na wala sio yeye. Sasa msikize. Tunaondoka, tunabaki hapa hapa.
Tuondoke. Tuondoke asije akaleta askari maana mwenyewe anaonekana.
Ah, sawa.
Lemi, kwa hiyo ndo umeamua kunionyesha dhahiri kabisa kwamba una mwanamke na unaishi naye kwako, si ndio? Hivi kwa nini umeshindwa kunivumilia? Mara ya mwisho mimi naondoka hapa tuliagana vipi? Hivi kweli leo narudi na unanikana mbele ya huyu mwanamke? Mimi unijui kweli leo? Lemi, nimetoka shule. Unajua uko nilikataa watu wangapi kwa ajili yako? Unajua nilipitia mambo magumu kiasi gani kwa sababu yako? Hivi kweli leo unakuja kunionyesha dharau kama hizi? Tena mnakumbatiana mbele yangu kweli?
Mai, umesema kwamba ulikuwa chuo. Hivi unajua katika kipindi chote ambacho ulikuwa chuo, mimi nilikuwa naishi vipi huko mtaani? Haufahamu. Unajua wazi kabisa kwamba wewe ndio ulikuwa msaada wangu. Ulikuwa unafanya kila kitu mradi mimi niweze kuishi katika maisha haya. Lakini ukaondoka, haukutaka kujua chochote kuhusu mimi. Ni mapenzi gani ambayo unazungumzia wewe? Ni upendo upi ambao unautaka wewe Mai? Sasa na kingine, ina maana uko chuo na unataka kuniambia haukuna mwanaume wewe? Haukuna mwanaume kabisa uko chuo?
Lemi, kwa hiyo leo hii uniamini, si ndio? Upumbavu unaofanya wewe unahisi na mimi nilikuwa na tabia hizo hizo, sio? Lemi, unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Unajua nilifanya kila kitu kwa sababu yako. Kitendo cha mimi tu kuondoka umeshindwa kunivumilia. Basi ni sawa, tuseme nilikuwa busy sana na shule, ulikuwa na mwanamke wako, lakini nimerudi. Jaribu basi kunipa thamani yangu kama mwanamke wako. Mimi mbona nakuheshimu tu, na nilifanya kila kitu kwa sababu yako. Na siku ya mwisho naondoka hapa tulikubaliana vizuri tu. Kwa nini leo unanifanyia hivi? Alafu hujali kabisa. Yaani hujali ni maumivu gani ambayo mimi nayapitia kwa sasa hivi. Umekuwaje lakini?
Ni makubaliano ya mwisho ya mimi na wewe. Lakini ukweli ni kwamba Mai, mimi nilipitia wakati mgumu sana kipindi chote ambacho uliondoka. Na huyu ambaye unamuona hapa ndio ambaye aliamua kujitolea kwa ajili yangu. Alikubali kuacha mambo yake kwa ajili yangu mimi. Alinilinda kwa kila hali ambayo naipitia. Alitoa pesa zake Mai, mimi niweze kuishi vizuri, niweze kula, niweze kulala pazuri. Wakati huo umeshindwa kunihudumia na umeondoka umeenda chuo. Sasa ni mwanaume wa aina gani ambaye angeweza kuvumilia kitu kama hicho? Umekaa chuo miezi mingapi? Sasa huyu ambaye unamuona hapa mbele yako ndio mwanamke ambaye nampenda mimi kwa sasa, ambaye nahisi atakuwa ndo ndoto kwa upande wangu. Nahisi atakuwa ni faraja milele, na sio leo na kesho tu. Laiti kama ungekuwa mtu bora kwa upande wangu, sidhani kama ungeruhusu mimi niteseke Mai. Naelewa ni kweli Mai kwamba ulikuwa unanipenda sana, lakini tatizo ni muda Mai. Siku zote katika maisha ukikosea kwenda sawa na muda, yaani umeharibu kurasa mzima maisha yako. Sasa mimi sikukubali kupoteza hiyo nafasi, na pia sikukubali kupoteza muda kwa upande wangu. Nafasi huwa hazijirudii mara mbili Mai katika maisha. Ndio maana hivyo niambia kwamba ananipenda, na mimi nikamwambia kwamba anampenda sana, si ndio baby?
Sawa, ni vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kubadilisha jambo lolote. Hizo pesa zake unazozisema si ndio zimekufanya wewe unisahau mimi? Naomba uniambie tu kitu kimoja ili niweze kuamini kwamba upendo wangu umeisha tena kwako. Yaani sina nafasi tena kwenye moyo wako. Naomba unitamkie kama unipendi ili niendelee na maisha yangu na nisikusumbue na mwanamke wako.
Wala sio jambo la kujiuliza sana, na siwezi nikafikiria kwa muda mrefu.
Ukweli ni kwamba mimi sikupendi.
Sawa. Huyu si ndo mwanamke ambaye umemchagua kuwa naye kwa sasa hivi, ambaye ukiwa naye unakuwa una furaha, si ndio? Basi sawa. Mimi natakia kila la heri na muwe na mahusiano mema. Remi, nashukuru.
Kwanza pole sana mdogo wangu, lakini mimi nililijua hili na sikuona umuhimu wa kukuambia kwa sababu tayari ulikuwa ushazama kwenye penzi. Lakini wanaume ndo walivyo, alafu mwanaume usimwamini sana.
Huwezi kuelewa, yaani uelewi kitu chochote. Remi hajabadilika. Ni vile tu nilikuwa naye mbali kwa muda. Isitoshe, nilikuwa nipo busy sana nikifocus na masomo. Kwa hiyo nikawa nashindwa kutenga muda maalum wa kuongea naye. Nilikuwa simkei kama zamani, nahisi hicho ndo chanzo cha yeye kutafuta mwanamke mwingine. Alifanya hivyo kwa ajili ya kujituliza tu kwa muda mchache. Mimi Remi ananipenda na hilo haliwezi kufichika. Najaribu kumuelewa lakini nashindwa.
Mai mdogo wangu, kumbuka tulikuwa tunatuma hela ya ada, alafu wewe hiyo hela unamtumia Lemi, alafu sasa hivi mwenzio na mwanamke mwingine. Huoni kama hapo umepoteza muda tu? Jana kutwa nzima unalia wewe tu na kuonea huruma Mai. Achana na huyo mwanaume, hakusaidii lolote.
Yaani mimi nikajua ukikaa na mimi hapo utanishauri mambo ya maana. Utaniambia labda nifanye nini Remi anaweza kunirudia tena. Unaniambia niachane na Remi? Hapana, mimi Remi nampenda sana na nahisi unalijua hilo. Na nikueleze mara ngapi? Nilikuwa siko karibu naye. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa yeye kutafuta mwanamke mwingine. Hata juzi pia alivyonijibu, mimi nahisi ni kwa sababu ya hasira tu. Na mimi nilirudi kimya kimya ili nimfanyie surprise. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kitu ambacho kimemkera. Siku mbili hizi zilizopita atakuwa yuko sawa kwa sasa. Mimi acha niende nikaongee naye tena. Naamini kila kitu kitakuwa shwari na atarudi kwangu kama zamani.
Lakini mdogo wangu, mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha kwa sababu upo mbali. Tena ulikuwa shuleni unasoma eti.
Unashindwa tu kuelewa. Mimi Remi hajaniacha. Remi ni wa kwangu na atabaki kuwa wangu tu. Hicho ndio kitu ambacho wewe unashindwa kukitofautisha. Kwa hiyo acha nimwahi. Ngoja mimi niende. Niende nikaongee naye, kila kitu kiwe sawa, tutakuwa kama zamani tu.
Hapana mdogo wangu, wewe usiende kwa Lemi tena. Kaa hapa, utapata mwanaume sahihi anayekustahili.
Acha mimi niwahi basi. Remi, mimi nimekuja tena mpenzi wangu. Najua nilikukosea na nimeelewa makosa yangu yako wapi, kwa hiyo naomba unisamehe tuwe kama zamani tu. Mimi ndo nimerudi kwa sababu yako. Usinifanyie hivi mwenzio. Sina pahali pengine popote pa kwenda. Na unajua kama nakupenda sana. Mimi nakuomba uachane na huyo mwanamke wako aweze kunirudia tafadhali.
Mai, hivi unaelewa ninachokizungumzia kweli hapo? Kumwacha mwanamke ambaye unampenda mimi ni sawa sana kupiga chuma teke ambao alisikii maumivu ya aina yoyote yale.
Remi, wewe muongo, unanidanganya. Wewe hata humpendi yule mwanamke. Ulifanya hivyo tu kwa sababu nilikosa kutenga muda kuwa na wewe. Nilikuwa busy sana na masomo, kwa hiyo mimi naelewa ilikuwa ni haki yako kutafuta mtu ambaye anaweza kukuliwaza kwa wakati huo. Lakini kwa sasa hivi nimerudi mwanamke wako, niko hapa leo. Kwani unashindwa kunielewa? Lakini wewe achana naye, kila kitu kitakuwa sawa tu, tunaongea tunamaliza babangu.
No Mai, hao maswali unajiuliza wewe peke yako. Mimi sifikiri hicho kabisa yani. Namaanisha kama sikuhitaji katika maisha yangu. Na yule mwanamke ndio nampenda sana kuliko chochote kile hapa duniani. Sasa sidhani kati ya mimi na wewe nani ambaye anapoteza muda kwa muda huu. Utapoteza muda mwingi sana kwa upande wangu, lakini hakuna upendo wowote kwa upande wangu mimi. Sikupendi Mai.
Basi niambie unataka nini? Wewe unahisi ukiniambia kama unampenda yule mwanamke mimi ndio utaniumiza? Mimi nakupenda Remi, ndio maana unaniona sichoki kuja kukuomba msamaha. Nimeelewa makosa yangu yako wapi, kwani unashindwa kunielewa? Basi kumbuka hata mema yangu ambayo nilikufanyia, huwezi kunistiri mwenzio. Nimetoka kugombana na dadangu kwa sababu yako. Jaribu kunielewa basi.
Kaa kimya Mai. Sitaki kusikia chochote ambacho unakizungumzia wewe. Yaani kiufupi, sitaki mahusiano yako kwa upande wangu. Kama ungekuwa unanipenda mimi, sidhani kama ungefanya hayo yote. Unajua mimi napitia wakati mgumu sana na naondoka unaenda chuo. Mimi ningeishi vipi?
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha mpenzi wangu. Mbona umekuwa mgumu hivyo? Mai wako nimerudi, niko hapa.
Wewe ndio ulionibadilisha mimi. Mimi sijabadilika bado. Wanakwambia kwamba Mai, ukishindwa kumtunza mtu wako mwenyewe, wengine watakusaidia. Sasa hakuna muda wa kujisumbua kwa upande wangu. Mimi sikutaki na sikupendi na siko tayari kuwa na wewe kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo utanisamehe sana.
Alemu, unataka nini sasa niambie?
Lemi, hivi unajua thamani ya mwanamke wewe? Eh? Unajua ni maumivu gani nayapitia hapa Lemi? Unajua mdogo wangu kafanya nini huko? Unalijua hilo? Yaani nakuchukia. Na sio mimi tu, familia nzima inakuchukia. Lemi, tulikuwa tunatoa ada ya shule mwaka mzima, anakutumia wewe, alafu leo unamlipa hayo unayomlipa kweli? Una roho mbaya sana wewe mwanaume, nakuchukia. Sitamani hata kukuona mbele ya macho yangu. Hivi unajua ni nini kimemkuta mdogo wangu kwa ajili yako? Au upo tu hapo umesimama unabung'aa tu hapo? Ona una huruma wewe mwanaume. Mdogo wangu amekuja kwako mara ngapi? Amekuja kwako kuomba msamaha mara kibao. Hukutaka hata kumuelewa hata kidogo. Kwani una shida gani wewe? Na ulikuwa unataka nini kwa mdogo wangu? Bora hata kosa lingekuwa la kwake. Lakini ni wewe msaliti mkubwa wewe. Hivi Lemi, unajua mdogo wangu yupo kwenye hali gani sasa hivi? Lemi, mdogo wangu amekunywa sumu kwa ajili yako. Alafu nahangaika peke yangu. Wewe upo huko tu.
Kafanyaje? Ina maana kafanya yote kwa ajili yangu mimi? Lakini mbona haikutakiwa kabisa afike huko ambako amefikia kwa sasa. Ah? Na sasa hivi yuko wapi?
Unajua mdogo wangu anaishi wapi na anaishi na nani? Hana sehemu yoyote ya kwenda zaidi na kwetu tu.
Basi sawa. Nisamehe sana. Najua nimekukosea pakubwa sana, wewe pamoja na familia yako, lakini pia vile vile kama hutojali, naomba twende nikamuone.
Kwa kwenye matatizo ndo namkumbuka. Mwanzo hukuona thamani yake. Alafu sasa hivi unakuja unatoa machozi hapa ya kinafiki. Nakuchukia wewe.
Hapana Shem, sasa nagundua kwamba Mai kumbe ananipenda sana, na nimegundua kwamba kumbe alikuwa aniigizia siku zote. Najua pia nitakuwa nimemkosea sana.
Lakini kuanzia sasa nakubali kuacha mambo yote kwa ajili yake. Nakubali kuanza mpya katika ya maisha. Naomba niamini Shem, kama hutojali naomba tuondoke wote mpaka kwa Mai nikamuone. Niamini, nimekubali kuanza upya katika ya maisha. Mai, nimekuja, niko mbele yako Mai. Nataka nikuahidi kitu kimoja, kwamba kwa yote ambayo nimeyafanya kwa upande wako, nimekukosea Mai sana, lakini haya yote Mai ni kwa sababu tu uliniacha muda mrefu Mai. Kwa hiyo nimegundua makosa yangu, please. Fumba basi macho uweze kuniona, niko mbele yako hapa. Mai, mimi nakuahidi kitu kimoja. Kuanzia sasa yule mwanamke mimi naachana naye. Nimeona kwamba una umuhimu mkubwa sana kwa upande wangu Mai. Sipo tayari kuona unapoteza maisha kwa ajili yangu. Sipo tayari unapotea katika maisha Mai kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo kuanzia sasa nitakuwa nawe bega kwa bega mpaka utakapokuwa sawa. Na pia tuanze maisha mapya Mai, tukiwa kwenye mahusiano yetu. Mai, mimi nakupenda sana. Umeamka? Shem kaamka. Kaamka, yuko sawa, si ndio Mai? Mai, pole sana Mai. Nakuahidi niko mbele ya macho yako. Kuanzia sasa na kuendelea, nitakuwa pembeni yako Mai. Sipo tayari kuona unaumia, wala sipo tayari kuona una jeraha kwa upande wako. Mimi nilikuwa naona kama ulikuwa unaniactia tu kipindi kile, ndio maana ilikuwa sichukui hatua yoyote ile. Mai, please, naomba nisamehe sana. Nisamehe Mai. Najua nimekukwaza kiasi kikubwa sana.
Tumshukuru tu dada, kwa sababu asingeniweshea maziwa nisi ningekufa kwa sababu yako. Hivi kwa nini ulibadilika ghafla na ukashindwa kuelewa hisia zangu kwako? Ukaniacha nikawa na maumivu, nikawa na jeraha kubwa moyoni mwangu. Ila kitu kimoja ambacho inabidi ujue Lemi, kwamba nakupenda sana na nimesikia kila kitu ambacho umekiongea. Mimi nafurahi kuona kwamba umerudi kuwa kama Lemi wangu wa zamani. Asante sana dada kwa kunirudishia mpenzi wangu, kwa kunirudishia furaha yangu ya maisha.
Lakini Mai, usirudie hicho kitendo ulichokifanya, kwa sababu ungepoteza maisha mwenzio ungemwacha yule.
Sawa.